ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz, leo tukiwa mwisho mwisho kabisa katika maudhui hii ala firash al-maut. Ukurasa tuliokuwa nao ni ukurasa wa 130. Suala: ma hiya al-ashya'u allati tuharram ala an-nasi min aqarib al-mayt wa ghayrihim, ni mambo gani ambayo yameharamishwa kwa watu hasa kwa wale jamaa wa maiti na wengineo. Ma hiya al-ashya allati tuharram, ni mambo gani ambayo yanaharamishwa ala nasi, kwa watu, min aqaribi almaiti wa ghairihim, hasa kwa wale jamaa wa maiti na wengineo. Anasema hunaka ashyaun haramaha ash-shari'u ala an-nas min aqaribi al-mayt wa ghairihim, famin baini tilka al-ashya, kuna vitu ambavyo sheria imeharamisha kwa watu visifanyike, hasa kutoka kwa jamaa wa maiti na wengineo. Na miongoni mwa vitu hivyo ambavyo ni haramu vimeharamishwa ni hivi vifuatavyo. Moja, aniyaha, kuomboleza. Watu kutokezewa na msiba alafu ndani yake wakawa wanaomboleza katika msiba huo. Ima maombolezo haya yakawa yanadhihirika kwa njia ya matendo, ikiwemo mavazi, au wakaonekana kwa maneno yao wanavyoyasema. Nasema ushahidi wa hilo, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili kwa watu, mambo hayo kwa wao ni ukafiri. Ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili kwa watu, mambo hayo kwa wao ni ukafiri. La kwanza, at-ta'nu fi nasabi, ni swala la kunyanyapaana katika koo, kutiana kasoro na kukosoana katika koo. Waniyaha ala almayiti, na kuomboleza kwa yule maiti ambaye kafariki. Na haya kwa nini imefikia hatua hii? Tumekatazwa na ni mambo ya kikafiri. Ndiyo, anayemwamini Mungu hawezi kuwa na mambo haya. Asiyekuwa na imani na Mungu anaweza kuwa na mambo kama haya. Mfano, nasabu. Nani anayemiliki nasabu? Swala hili haliko katika miliki ya mwanadamu, wala hana uwezo nao leo kutengeneza nasabu. Yeye kama yeye hawezi kutengeneza nasabu. Nasabu imetengenezwa mwenye Mola Allah Subhanahu tabaraka wa taala.
Na wewe hapo ulipo hukuwa na hiari kwenye nasabu uliyokuwa nayo, wala hukuwa na maandishi maalum ya maombi kwa Mola, nataka niwe katika nasabu fulani. Dhamana hiyo si yako. Sasa wewe ukianza kumtukana mtu kwa nasabu yake, kumnyanyapaa mtu kwa nasabu yake, wewe mnyanyapaa yule mtu na mnyanyapaa Mungu aliyefanya vile. Hilo ni kufuru na ni kosa. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu, sisi ndo tulikuumbeni kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa. Alafu sisi Allah anasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, koo zenu, makabila yenu, maeneo yenu tofauti ambayo mnaishi, sisi tumefanya hivyo, sio nyinyi. Lengo mlete ufanisi katika maisha ya wanadamu. Inna akramakum indallahi atqakum. Bas, kwa ukiona mtu anamnyanyapaa mtu kwa nasabu yake na ukoo wake na pahala na rangi yake, huyu atakuwa anafanya ukafiri, ana element za ukafiri, hamwaelewi Mola, anafanya kufuru. Uislamu ni makosa ambayo tunafanya, tuyaepuke sana, yanaweza kututoa katika mstari tukafa nje ya Uislamu kwa mazingira kama hayo. Kwa hiyo anasema Mtume salama mambo mawili kwa watu, mambo hayo kwao ni ukafiri: atanu fi nasabi wan niyaha ala almayit, na kitendo cha kuomboleza kwa maiti, kuonekana wewe hujaridhika, umeonewa, humwamini Mola mtukufu. Na yeye akwambia yeye ndio anayehuisha na anayefisha, anachukua kwa muda aliyotaka yeye, sio kwa muda unataka wewe. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Sasa kitendo cha kufika pahala maombolezo na masikitiko na majonzi makubwa, kana kwamba maonewa ni kosa, humwamini Mola, kakuonea wewe Mola, hakupendi wewe, hakudhalilisha, alimradi unakuwa na tafsiri mbaya kwa sababu hujaridhika na kile ambacho Allah amekifanya. Hilo ni kosa kubwa sana. Fa'an Abi Malik al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Malik al-Ash'ari anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, arba'u fi ummati min amri jahiliya, mambo manne katika umati wangu, mambo hayo ni katika mambo ya kijahili, si katika mambo sahihi ya Kiislamu. La yatrukunahunna, majahili mambo hayo hayaachi, makafiri mambo hayo hayaachi. Alfakhru fil ahsabi, mtu kujifakharisha kwenye vyeo, hadhi zao. Alfakhru fil ahsab, mtu kujifakharisha kwenye vyeo, hadhi zao ni kosa. Wa ta'nu fil ansabi, na kuanza kutukanana katika koo, kumtia kasoro mwenzio kwenye koo yake. Haya mambo haya ni katika mambo ya kijahili na hayaachi. Na ni kweli Waarabu walikuwa na tabia hiyo kabla ya Uislamu. Watu wanajifakharisha kwa hadhi zao, alikuwa hana cheo, hana thamani, sayyid wala qaumi, na watu kutokana na watu wa mtu aina ile, wao ndio wenyewe katika jamii, wao katika koo na position ilikuwa nzuri kabisa, kwa wao ndio wenye kujifakharisha, wao ndio wenye kujiona. Swala la kujiona na kiburi si mwanadamu, si chako. Sifa hii ni ya mwenye Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala, asiyeishiwa, asiyeshindwa, hana utegemezi wa aina yote, bali mimi na wewe ndio tunategemea kwake, Allahu Samad. Kwa hatufai kujiona, hatufai kujifakharisha. Sifa hiyo ni ya Allah tabaraka wa taala. Wa ta'anu fil ansab, kutukanana katika koo. Wal istisqa'u bin nujum, na watu kwa itikadi ya kwamba nyota ndio ambazo zinaleta mvua, kuitakidi kupata mvua kupitia nyota. Itikadi hizo ni ukafiri, Mambo ya kijahili. Waniyaha, hii ndio mahalu shahid katika mlango wetu, na kuomboleza. Waqala, na akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annaiha, mwanamke mwenye kuomboleza. Na mara nyingi imekuja kwa sifa ya kike. Aghlabu wanaofeli katika hili kwa asilimia kubwa ni wanawake. Si kwa mwanaume hawaingii, hapana, wanaingia, lakini inaonyesha wazi kwamba aghlab wanaofeli katika hili kwa asilimia kubwa sana ni hawa wanawake. Ndio maana akasema annaiha idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm alqiyama wa alayha sirbalun min qatranin wa dir'un min jarab. Muombolezaji anayekiuka itikadi sahihi ya Kiislamu kwa kutoridhika na kutoa maneno ya kufuru katika msiba wake, iwapo hakurejea kwa Mola kabla ya kufa kwake, tuqamu yauma alqiyama, huyo muombolezaji atasimamishwa siku ya Kiyama, wa alaiha sirbalun min qatranin, akiwa na kanzu ya moja kwa moja inayotokana na lami. Unajua lami ni kitu gani? Mieyuko mithili ya shaba, inakuwa nguo yake ndio hiyo. Wa dir'un min jarab, na pia nguo yake ya ndani, fulana inayegandana inayokuwa ndani ni fulana ambayo inatokana na aina fulani ya upele unaoitwa jarabi, ambao unakuwa ni ukurutu na unashika kweli ngozi, unauma na washa sana. Basi nguo yake itakuwa na hivyo, ni nguo iliyoshikana na mwili ya ndani yenye kuwasha kweli kweli, ndiyo itakuwa ndani. Alafu juu amevaa kanzu ya moja kwa moja, kanzu hiyo yatokana na lami, qatranin, ni mithili ya shaba iliyoyuka. Hiyo ndo nguo anayevaa yeye, na ndani yake na nguo kama hiyo. Subhanallah. Dir' ni nguo inayogandana na mwili, na wakati ule Waarabu akitumia dir', nguo maalumu ambayo inakuwa ya chuma inashika, akivaa kiasi kwamba simpate zile risasi au ile mishale na mikuki na mfano kama huo. Sasa hii ndio nguo anayevaa mtu siku ya Kiyama na akiwa ndani ya moto wa Jahannam, hali inakuwaje? Hii inathibitisha na kuonesha wazi hatari ya sisi kuomboleza katika misiba, kitendo kinachotutoa katika Uislamu na kututia katika ukafiri, kutoridhika maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Wa an Ummi Atiya qalat, kutoka Ummu Atiya amesema, akhadha alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inda al-bay'a, alichukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi wakati wa bai'a, kiapo cha utiifu kwake, alla nanuha, kwamba sisi tusije tukaomboleza maombolezo haya yasiyofaa katika sheria. Fama waffat minna imra'atun ghairu khamsi niswa. Umu Atiya anasema alichukua kwetu sisi ahadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama inda albay'a, wakati wa kiapo cha utiifu kwake, alla nanuha, sisi tusiomboleze. Fama waffat minna mra'atun ghairu au ghaira khamsi niswa, hakuna aliyetekeleza katika sisi mwanamke yote zaidi ya wanawake watano, isipokuwa wanawake watano. Hao ndio waliotekeleza ahadi hii. Wengi walifeli, wengi walifeli. Kwa hiyo isipokuwa watano katika wanawake.
Kuonesha ni swala nyeti sana, inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Anauliza, hali niyahatu muharrama? Je, kuomboleza ni katika mambo ambayo ni haramu? Jawabu anasema ajal, naam. Ajal bimaana naam. Yuhramu niyaha ala almayit, ni haramu kuomboleza kwa maiti. Watasakhutu ala aqdari llahi jalla wa ala, na kutokuridhika kwa maana ya wewe kuwa na kasiriko au chuki juu ya kadari ya makadirio ya Allah jalla wa ala. Wa yuhramu darbu alkhududi, na pia ni haramu kujipiga mashavu. Khudud jamu ya khad, kujipiga mashavu. Wa shaqqul juyubi, na kuchana chana mifuko ya nguo yako au maeneo ya wazi ya mifuko ya nguo yako kuchana chana. Wadu'a bida'wa aljahiliya, na kuomba au kuita kwa maombi au miito ya kijahili. Kakaulihim, kama matamko yao walikosema zama za ujahili, ya sab'i ya jamali wa nahwi dhalika. Ya sab'i ya jamali, yani mtu anakimbilia kwenye kiumbe kuomba, kutaka msaada, kutaka nuksi muitikie, muondokee, kutaka aondokewe na lile humumu aliyokuwa nayo, anaita ya sab'i. Ni katika hawa wanyama wale wakali, lakini itikadi hiyo watapata msaada, ya jamali, ewe ngamia wangu, na mfano kama huo, wanahu dhalika, na mfano kama huo. Hayote ni katika mambo yasiyofaa. Kwa hiyo leo ikitokezea mtu anaomboleza, anapoita chochote kinyume na Allah tabaraka wa taala, awe yule aliyekufa anamwita, au mwingine yote katika watu wake wa karibu, au mzimu na mfano wake huo, ni katika mambo yasiyofaa ya kufuru. Watu wanalia, wanaomboleza, fulani we, tutakwenda wapi sisi? Baba fulani we, kadha wa kadha. Haifai, kwani wao ndio waliokuumba, wao wale ndio waliomiliki maisha yako. Kwa hizo maombolezo kama hayo ni kufuru, haifai. Fa'an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa minna man daraba al-khudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Hadithi muttafaqun alayhi. Anasema Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, laisa minna man daraba al-khudud, si katika sisi atakayeweza kujipiga mashavu yake, wa shaqqa al-juyub, akachana chana mifuko na maeneo ya wazi ya nguo yake, wadaa bidawa aljahiliya, na akaomba maombi ya kijahili, akaita kwa ile miito ya kijahilia. Huyu si katika sisi. Na hii yote inaashiria atasakhutu ala aqdari llahi jalla wa ala, ni kutoridhika na yale maamuzi na kadari ya Allah tabaraka wa taala. Anasema wa an Burda qal, kutoka kwa Burda anasema wajia Abu Musa, alipata maumivu makali ya Abu Musa. Wajala yughma alayhi, akawa anazimia. Wa ra'suhu fi hijri imra'ati min ahlihi, na kichwa chake kipo kwenye paja la mkewe, la mke katika watu wake, katika wakeze. Fasahat imra'atun, Akapiga kelele yule mwanamke. Falam yastati an yurda alayya shay'a, hakuweza kumjibu chochote. Falamma afaqa, alipozindukana, qala, akasema ana bari'un mimma bari'a minhu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mimi niko mbali kabisa kwa mambo ambayo pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi akajiweka naye mbali. Huyu Musa akapata maumivu makali sana, akawa anazimia na kupoteza fahamu. Wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahli, na kichwa chake ipo kwa mke katika wakeze. Fasahat imra'a, yule mwanamke akapiga kelele. Falam yastati an yaruda alayha shay'a, hakuweza kurejesha chochote kutokana na hali aliyokuwa nayo. Falamma afaqa, alipozindukana sasa, qala, akasema Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu, ana bari'un mimma bari'a minhu Rasulullah sallama, mimi niko mbali kama alivyojiweka mbali kwa mambo hayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bari'un min al-haliqa, kwani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama yuko mbali kabisa na mwanamke ambaye anayenyoa nywele zake kwa sababu ya msiba. Wasalika, na mwanamke anayepiga, anayetoa sauti kali au kubwa kwa sababu ya msiba uliojitokeza. Washaqa, na mwanamke ambaye anachana chana nguo zake kwa sababu ya msiba uliomkuta. Haya tunaishi nayo jamani katika maisha yetu. Watu wako aina hii, ananyoa nywele kwa sababu ya msiba, kosa naye anafanyika kwa watu. Anapiga sauti kali sana kwa sababu ya msiba, kosa. Anachana chana nguo zake kwa sababu ya msiba, hilo ni kosa. Hadithi sahihi rawahu al-Bukhari ta'likan fi kitab janaiz, babu ma yunha min al-halqi inda al-musiba, wa rawahu Muslim kitab janaiz. Wa ma'na al-haliqa allati tahliku sha'raha, maana ya halika ni yule mwanamke anayenyoa nywele zake inda al-musiba, wakati wa msiba. Wasalika allati tarfa'u sautaha, na swalika ni yule ambaye anayeinua sauti yake kubwa wakati wa msiba. Washaqa allati tashuku thawbaha, shaqa ni mwanamke anayechana chana nguo zake wakati wa msiba. Kwa hiyo Abu Musa al-Ash'ari alimwambia mkewe, niko mbali kabisa, najiweka mbali na mambo ambayo amejiweka mbali kwayo mambo hayo Mtume Muhammad salama. Kwa hiyo bibi, usifanye hivyo, tulizana. Si vibaya moyo kuhuzunika, si vibaya jicho kutoa chozi, lakini acha kupayuka masauti hayo. Ni dalili ya kutoridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa taala, ni kosa. Tumesema huko nyuma, iwapo kama wewe usipokataza watu wako, usipowahusia watu wako, ukafa kwa kufanyia haya na unajua kwamba watafanya, dhima inakuangukia. Kwa Nabii Musa, Abu Musa al-Ash'ari akachukua hatua ya kumzuia tena, akamthibitishia hivyo hivyo ninavyokuambia ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi niko pamoja naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema hal yajuzu albukau ala almayit. Sasa je, inajuzu kulia kwa sababu ya kufiliwa? Jawabu, naam, yajuzu albukau ala almayit, inajuzu kulia kwa sababu ya kufiliwa, ma lam yakun mashuban biraf'i sauti, iwapo tu haikuambatanishwa na kuinua sauti wakati wa kulia, wasiyaha, na kelele kubwa, walawil, na miito ya kijahili kama ambavyo ikifanyika hapo awali nyuma.
Wamaltahiku bidhalika min shaqi jaybi, na yanaingia katika hayo miongoni mwa kuchana mifuko, walatmi khaddi, na kule kuweza kupiga mashavu, wa khamshi wajhi, na kupara para uso, wa nadbi almayit, na kuanza kuomboleza la maiti, wa ta'didi maathirihi, na kitendo cha mtu huku analia huku anahesabu yale maathirihi, mambo yake maiti aliyoyaacha nyuma alikuwa akiyafanya. Wewe bwana ndiye ulikuwa ukinipa fedha, ukinitibia, ukinifanyia hivi na hivi, unasema hayo wakati amefariki, kosa hilo. Wataadidi maathirihi, na kuhesabu yale mema yake au mambo yake ambayo alikuwa akifanyia wewe akiwa hai, fai. Wanahu dhalika, na mfano kama huo, mimma naha anhu Rasul sallama, katika yale ambayo mjumbe wa Allah amekataza, haitofaa. Ama kilio cha kawaida kisichokuwa na mambo hayo itakuwa inajuzu. Ama mtu akilia huku akiambatanisha sauti kali wakati analia, anatoa sauti kubwa, kelele nyingi, na ndani yake ana maombolezo ya kijahili, na akachana chana nguo zake, akajipiga mashavu, akapara para uso wake kwa analia, kuomboleza kwa maiti na kutaja yale mema, baadhi ya mambo ambayo yakafanyiwa hapa duniani, ni kosa kufanya hivyo. Amma al-adillatu ala jawazi al-bukai, ama dalili ambazo zinaonyesha kujuzu kulia baada ya kufiliwa, fakathiratun, dalili nyingi sana. Minha, miongoni mwa dalili hizo, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama baka ala ibnihi Ibrahima, alilia kwa mwanawe Ibrahim ambaye ni mtoto wa pekee katika watu waliopata na akafariki wakati huo Ibrahim, wakiwemo na wengine kina Abdallah, lakini huyu katika mtoto alikufa mapema sana akiwa mdogo ni Ibrahim. Alilia waqala, na akasema, inal aina tadma'u wal qalba yahzan, haka jicho hutoa machozi, wal qalbu, na moyo, yahzan, unatoa huzuni. Inal aina tadma'u wal qalba yahzan, jicho hutoa machozi na moyo huhuzunika. Wala naqulu, na hatusemi katika maneno yetu, illa ma yurdhi rabbana, ila yale ambayo atakayemridhisha Mola wetu. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunin, anasema wa inna, na sisi, bifiraqika, kutengana na wewe ya Ibrahimu, Ibrahim, la mahzunun, ni wenye huzuni kubwa sana. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim, na sisi kutengana na wewe Ibrahim, la mahzunun, ni wenye huzuni sana. Alhadith muttafaqun alayhi. Kwa hiyo imeonyesha kwamba ni kulia ni sunna, si katazo, lakini tu kilio chako kisiwe na sauti kubwa, zogo, maombolezo yakiambatana na matendo ya kuchana nguo na mfano wake, yasifanyike hayo. Ama moyo kuhuzunika, jicho kutoa chozi, haina tatizo, ila masauti na kelele zisiwemo kwenye swala la msiba, ni kosa. Wa minha, na katika dalili nyingine, anna nabii sallama aada Saada ibn Ubada, alimfanyia ziara kumkagua Saad ibn Ubada, fabaka nabii sallama, akalia Nabii Muhammad sallama, wakala, na akasema, inna Allaha la yu'adhibu bidami al-aini, Allah tabaraka wa taala haadhibu kwa jicho kutoa machozi, wala bihuzni alqalbi, wala hatoi adhabu kwa mtu kuhuzunika ndani ya moyo, walakin yu'adhib bihadha, lakini Allah ataadhibu kwa hili. Wa ashara ila lisanihi, na akaashiria kwenye ulimi wake. Wa ashara ila lisanihi, na akaashiria kwenye ulimi wake, au yarham, au kurehemu. Kwa hivyo kinachoonyesha wazi kwamba kitachokumwadhibu mtu si kutoa machozi na kuhuzunika, ila kinachotoka kwenye ulimi wake ndicho kitakachomfanya adhibiwe. Kwa hiyo ataadhibu au atarehemu. Allah ataadhibu kwa watu kwenda kinyume na atarehemu kwa watu wasio kwenda kinyume. Kwa hiyo inna Allah la yu'adhibu bidami al-aini wala bihuzni wala yu'adhibu bihadha wa ashara ila lisani au yarhamu, au hatakuadhibu maana yarhamu. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kutoa huzuni na cha kuwa na huzuni kwenye moyo na kutoa chozi ni wazi kwamba wewe una huruma na kile ambacho kimekuondoka, una mapenzi nacho. Na wala Mtume anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, uneno huruma walikuwa ardhini na nyinyi mtaonea huruma na aliyekuwa mbinguni. Kwa maana hiyo wewe ima utaadhibiwa kwa makosa, lakini ukiwa uko vizuri utarehemewa, utapata huruma ya Allah kwa sababu na wewe umekuwa na huruma na kiumbe wa Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake, kitendo cha mtu kufa na wewe ukashangilia, ukafurahia na ngoma kupiga, inaashiria utakosa huruma kwa Allah tabaraka wa taala katika hilo. Wa minha, na miongoni mwa dalili nyingine, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama dharafat ainahu ala thalathati alladhina qutilu fi ghazwati Mu'tah, macho yake, machozi yake yalibubujisha machozi, yalitoa machozi kwa wale watatu waliouliwa katika vita vya Mu'ta, maeneo walikwenda kupigana Waislamu katika zoni za Shamu. Zaid ibn Haritha, akiwemo Zaid ibn Haritha wa Jaafar ibn Abi Talib, hao wote walifariki, wa Abdullah ibn Rawaha na Abdullah ibn Rawaha, kama thabata fi dhalika, kama thabata dhalika fi sahihi, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi, Sahih Bukhari. Kwa hiyo Zaid ibn Haritha, Jaafar ibn Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha ni katika watu ambao walikwenda huko na walichaguliwa wakaenda katika mapambano hayo. Kwa hiyo wakaenda huko wakafariki hawa. Muislamu macho yalimtoka, ni katika jamaa zake wa karibu, macho alitoa machozi sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba kutoka machozi si kosa, kosa ni kupiga zogo wakati wa kufiliwa. Wa minha, na miongoni mwa dalili, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam baka ala binti lahu matat wa dama'at ainahu kama fi sahihi, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake alilia kwa binti yake mwanae wa kike aliyekufa, wa damaat ainahu, macho yakatoa machozi, kama fi sahihi, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi. Mabinti zake, miongoni mwa mabinti ambao wamekufa akiwa yeye hai ni yule mke aliyemuoa Uthman ibn Affan, na baadaye tena akaja akapewa mke mwingine ambaye ni ndugu na yule aliyefariki, ndio maana akaitwa Dhinnuraini. Ruqayya na Umm Kulthum wote walikuwa ni wakezi Uthman ibn Affan, lakini baada ya kumuoa mwanzo kufariki ndio akaja akaolewa mwingine akapewa Umm Kulthum. Kwa hiyo kitendo cha binti yake kufariki, Msama alihuzunika akatoa machozi. Wabaka aidan ala ibn ibnatihi, ala ibn ibnatihi, alilia pia kwa mtoto wa kiume wa binti yake. Faqala lahu Saad ibn Ubada, Saad ibn Ubada akamwambia mjumbe wa Allah, ma hadha ya Rasulullah, mbona hivyo mjumbe wa Allah, wewe unatuambia siwe hivyo, sisi turidhike na maamuzi ya Allah, mbona wewe mjumbe wa Allah unatoa machozi unalia? Faqala, akasema, hadhi rahmatun jaalaha Allah fi qulubi ibadihi, hii ni rehma, huruma Allah ameiweka huruma hii katika nyoyo za waja wake. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, wa innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, hakika si vinginevyo Allah tabaraka wa taala anawarehemu katika waja wake wale ambao wenyewe wana sifa ya kuwa na huruma kwa wenzi wao. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, hakika si vinginevyo Allah tabaraka wa taala anawarehemu katika waja wake ambao wenyewe wana sifa ya kuwa na huruma kwa wenzi wao hapa duniani. Kwa hiyo ukiwa na sifa ya huruma na utaonewa huruma. Kama hauna huruma si rahisi na wewe kuonewa huruma. Tayib. Wama kana bukau nabiy sallallahu alayhi wasallam adhaban ala ashabihi wa abnaihi fahuwa almab'uth rahmatan lil alamin. Qala ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haikuwa kilio cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adhabu kwa maswahaba wake na kwa watoto wake. Fahuwa almab'uthu, yeye ni kiumbe aliyetumwa, rahmatan lil alamina, yeye ni rehema kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo wote ni wake, katumwa ni rahmatan lil alamina. Waqad baka Abu Bakar ala Rasulillah sallallahu kama fi sahih al-Bukhari, na hakika amelia Bakari, amemlia mjumbe wa Allah kama ilivyothibiti katika Sahih Bukhari. Wabaka Umar ma Abi Bakari ala Rasulillah sallallahu kama inda Muslim, amelia Umar pamoja na Bakari kwa Mtume Muhammad kama ilivyothibiti katika Sahih Muslim. Kullu hadha, yote haya, yubayinu, yanabainisha jawaza albukai almayit, inajuzu kulia kwa kufiliwa, bishuruti almadhkura, lakini kwa kufuata sharti hizo hapo juu ambazo tumezitaja, ambapo pasiinuliwe sauti kubwa, zogo, mitu ya kijahili, kujipiga piga, kujipara, kuchana nguo na mfano kama huo, isiwe hivyo. Wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi. Wa amma idha kana albukau mashuban bilatmi khaddi wa shaqqi jaybi wa na kadhalika, ama ikiwa kilio kimeambatanishwa na kupiga mashavu, yani kujipiga mashavu, piga vibao, kuchana nguo na mfano wake. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man latama alkhududa, katika sisi atakayepiga mashavu yake, washaqa aljuyuba, akachana nguo, wadaa bidawa aljahiliya, akaomba kwa maombi au akaita kwa mita ya kijahili. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda. Wa fi sahih Muslim waja'a Musa Abu Musa waja'an faghushiya alayhi wa ra'suhu fi hijri imra'atin min ahlihi fasahat imra'atun min ahlihi falam yastati' an yurda alayhi shay'a falamma afaqa qala ana bari'un mimma bari'a minhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bari'un min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqa. Hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Muslim kama tulivyosema hapo awali. Nabii Musa alipata maumivu makali sana yalimpelekea kuzimia, hali ya kuwa kichwa chake Nabii Abu Musa kikiwa katika paja la moja katika wake zake. Yule mke kuona hali ile ya mume wake ilimlazimu akatoa sauti kali sana, lakini Nabii Musa alishindwa, Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyo, alishindwa kuweza kumjibu ule kutokana na hali aliyokuwa nayo ya hali ya kuzimia ile, kupoteza fahamu, hawezi kutoa sauti. Lakini baadaye alipopata fahamu, qala, akasema ana bari'un mimma bari'a minhu Rasul sallam, mimi niko mbali kabisa kwa mambo ambayo pia mambo hayo amejitenga nayo, amekuwa naye mbali Mtume Muhammad salama. Fa inna Rasulullah salama bari'un min as-saliqa, Mtume Muhammad salama yuko mbali kabisa na ule mtu ambaye anayenyoa nywele zake kwa sababu ya kufiliwa, walhalika, anayepiga kelele sore, anayetoa sauti kwa sababu ya kufiliwa, walhalika, na anayenyoa nywele kwa sababu ya kufiliwa, washaqa, na anayechana chana nguo zake kwa sababu ya msiba. Faala dhalika fa idha kana albukau masuban bilatmi khaddi au shaq jubi au halqi shari au siya fahuwa kabiratu min alkabairi. Juu ya faala dhalika, kwa hivyo Fa idha kana albuka, ikiwa kulia kule, masuhuban bilatmi khaddi au shaqi jaibi au halqi shari au siyaha, ikiwa kulia kumeambatanishwa na kujipiga mashavu, vibao, kuchana nguo au kunyoa nywele na kelele mfano wake, fahuwa kabiratun min alkabairi, kilio hicho itakuwa ni dhambi kubwa miongoni mwa dhambi makubwa. Afana Allahu walmuslimina walmuslimati min dhalika, namuomba Allah tabaraka wa taala atuhifadhi, atukinge kuwa na tabia hiyo sisi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake kwa ujumla wake. Allah tuhifadhi, atukinge na mtihani huo, kwani ni hatari katika maisha haya na hasa maisha yajayo, maisha ya milele, maisha ya akhera. Tufike hapa insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.